Sababu zamani naona familia tulikuwa tunailea kama familia, watu wote tunaweza tukakaa na ukaweza ukamlea mtoto wa ndugu yako na akakua akaendelea na maisha. Lakini sasa hivi vitendo vya ukatili na unyanyasaji vimekuwa vinatokea ndani ya familia. Familia mule mule ndio inakuwa chanzo kikubwa cha kuanzisha unyanyasaji. Hebu angalia sasa, huyu mtoto amekuwa amekuja rafiki wa baba mtu, kuwa anakuja anamchukua mtoto, labda anamdanganya tu tukanue pipi, twende mjini tukacheza, watoto wanapenda michezo. Kwa hiyo anamuita mjomba, mjomba. Leo alichokuwa anamfanyia ni kitu kama hiki cha kuweza kumdhalilisha mtoto na kumnyanyasa na kumfanyia ukatili. Angalia sasa, baba mtu saizi ameweza kumuua rafiki yake wa damu kwa ajili ya vitendo ambavyo alikuwa anamfanyia mtoto. Lakini kwa nini tufanye hivyo au kwa nini tunaweza kuepukana na hilo? Sasa hivi unatakiwa uishi na familia yako tu. Unahitaji, umeachiwa watoto wa marehemu, una watoto wa ndugu zako, una watoto wa marafiki zako. Kama wanahitaji msaada wa shule, tuma msaada walipo. Kama anasoma shule ya boarding, tuma ada amalize asome kule. Una mtoto sijui wa rafiki yako anahitaji msaada, mtumie kule. Unapokuwa na familia yako ndani, kama utaweza sasa hivi kuleta watu kama hao ndani ya nyumba, hutaishi kwa amani wala kazini hautaweza kwenda. Kwa hiyo limekuwa ni chanzo kubwa kuwa tunasema, watu wengi wanasema charity begin at home, lakini sasa hivi matatizo tunasema yanaanzia ndani ya nini? Ya familia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu jamani, hata kama kwenye nyumba yako sasa hivi umekuwa umemleta mjomba wako, unasema ndio atalala na watoto, hapana. Yaani hayo mambo sasa hivi yamebadilika. Usimwamini ndugu yako, usimwamini rafiki yako, wala usimwamini mtu yoyote vile. Hata saa nyingine watu wanasema usimwamini mume wako. Kuna vitendo ambavyo mtoto wa kike amekuwa sio anapita tu kwa babake na kanga hivi na hivi na hivi, hapana. Maisha yamebadilika.